Hapo umekaa.
Yaani shida yake inakuanga nini?
Shida yangu inakuanga nini aje? Wewe umekaa tu hapo umekaa unatengeneza jembe na watoto wa ndugu yako naye unajua mali wako.
Mimi nachoka kila siku kelele. Yaani hakuna siku ambayo tutakaa kwa amani, hakuna siku tutakaa kwa usalama, kila siku ni kelele kelele tu.
Kelele aje? Mimi nakwambiangu kweli mwani.
Hata wakati nimeshinda hapa kwa hii boma, niwachieko nafasi pia mimi nikae na freedom.
Hakuna kitu kama hiyo. Nafasi sitakuachia, lazima watoto wa ndugu yako wapate haki. Wewe unajua mali wako?
Wewe ulikuja nao hapa?
Si hata kama sio wangu. Hata kama sikukuja nao, mtoto wa mwenzio muone kama wako.
Ulikuja nao hapa? Wewe umeshazaa mtoto mwenye anatoshana na huyo?
Ndiyo, sikatai, lakini au ni kama watoto wangu sahi.
Niwachie upande wangu, nasikia?
Hapana.
Sitaki kelele.
Wewe unajua mali na kunia lako? Na kuniala alipotea na alipotea kwa sababu yako kuwasumbuanga. Sasa badala utoke kutoa tuende utafute na kuniala umekaa tu hapa tunatengeneza majembe.
Waacha kunisumbua, hiyo ndio kuniambia nini? Kutafuta ndio kuniambia nini?
Uende utafute na kuniala.
Tuzae mtoto. Mimi nimeshachoka na mambo yako kila siku.
Umechoka nini? I supposed to tell you the truth.
What is the truth?
Mpaka nikuambie ukweli ya kila kitu. Hao watoto ukatai ukubali ni watoto wa ndugu yako na hiyo ni damu yako.
Hakuna siku mimi hata yani hawezi kuniachia hata nafasi.
Sio nafasi. Sitakuachia. Mimi niko tu na wewe bumper to bumper mpaka watoto wakuwe wazuri wakurudi.
Mwanamke ni kelele, mwanamke ni kelele, mwanamke. Hakuna siku yenye nitakaa hapo kwa boma nikiwa na hata siku
Watoto wanashinda wanateseka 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 na wewe ni baba yao uko hapa. Ni kwa nini usichukue hata tu basi?
baba yao alikufa ama
Wewe ni baba yao ukatae ukubali. Hata sasa wakipima DNA wewe ni baba yao.
Achana na mimi, wewe fanya shughuli zako.
Sasa uende tena uanze kuwasumbua. Kusumbua sumbua tu watoto hapa ndio unajua. Hiyo nguvu yenye unasumbulia nayo watoto usiende utafutie nayo kazi tujenge nyumba. Nguvu ya kusumbua tu watoto yatima ndio uko nayo. Mi hata huyu mwanaume nitakuja kupita naye kama gambu tu huko. Aki mwane. Sijui niliolekea nini. Aki sijui. Sijui tu sijui aki sijui. Sijui. Ah. Unachoka hata na maneno kuongea.
Sasa vile Nahunyala alipotea, nitampata hapa. Tako nibishe huko. Hodi. Habari?
Nzuri.
Ulionako sister yetu mwenye anaitwa Nahunyala? Alikujako huko?
Hapana.
Au
Kwetu tuko tu tujonako mgeni yoyote.
haukumwona? Sawa.
Sawa.
Ah.
Hapa.
Karibu Makulux.
Habari hapa.
Salama.
Na kwa nini siku hizi ni kelele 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 hapa kwenu? Kwa shida ya nini?
Ngoja kwanza nikuletee kiti. Si ni huyu mwanaume huyu?
Sababu nilikuwa nikipita, ai, makelele makelele.
Nakwambia mimi hapa kwangu kelele haikosi.
Ah.
Kelele haikosi hapa kwangu. Makulux, kelele hapa kwangu ikosi. Mimi hata nimechoka.
Kwani ndio sababu kila siku ni makelele, kila siku ni makelele. Eh? Na wewe Mr. King ameenda wapi?
Aki Makulux nikikwambia si ametoka sahi. Ametoka, mimi hata sijui mali ameenda, hata hajaniambia mali ameenda. Mimi nimechoka na huyu mwanaume.
Ah.
Nimechoka na huyu mwanaume.
Sijui nitamuita jina gani, niwache jina gani.
Na kwani alikupikia nini?
Mimi kunipikia nini aje?
Hapa kwa angalia kwa nyumba.
Jamani, mi najaribu tu kumfunika uchi ili wasifanye nini, ili wasikuje wakamtukana.
Tumia akili.
Na yeye hata aoni mi nafunika uchi wake, yeye aoni.
Tumia akili. Na sasa na hao watoto na sasa anasemaka aje?
Sasa hiyo ndio kitu yenye inaleta vita na inaleta si tukosane kwa hii nyumba kila siku.
Na hiyo pia ndio nimeleta hapa hivi.
Kwa sababu mimi unajua nani na Kuniala. Na Kuniala alipotea.
Habari. Nilikuwa natafuta sister yangu mwenye alipotea. Sijui kama ulinionako msichana mgeni huko kwenyu.
Anaitwa aje?
Alikuwa anaitwa Nahuniala. Ni msilimu hivi mrefu kidogo.
Sijamuona.
Sasa nitampata wapi?
Mambo huko?
Niko poa, nakuona uko busy.
Ai, na bwana, niko busy hapa.
Hey.
Najaribu kuimwagia maji sharing hii ili ipate na nguvu.
Oh, ni poa.
Habari.
Mi niko poa.
Ni kujaribu jaribu tu bwana.
Eh.
Na umepotea bwana.
Mi sijapotea. Mi niko.
Hata kuja tu kunijulia yako vile tulitembea safari yetu iende namna gani?
Na kweli iliendaje?
Habari ya leo.
Nzuri.
Safari ilikuwa sawa.
Iliendaje? Ehe.
Mambo iko sawa.
Ikufel.
Lakini sasa kitu kinanipatia tu mawazo sana ni hili jengo.
Kitu gani hiyo tena?
Hili jengo nataka litoke hapa.
Nitoke? Aje.
Unaona vile tumemaliza huyu shamba boy. Nataka sasa tumalize huyu jamaa juu ameshaenda ng'ambo.
He.
Na huko ndio nataka vile walikanyaga hapa ikuwe ya mwisho.
Hiyo ni kazi rahisi.
Na nataka ikuwe rahisi.
Ni kazi rahisi sana. Kwa ule ni kazi rahisi.
Amenifanyia kazi mzuri. Lakini sasa kitu yenye imeniuma sana ni mtoto wa ndugu yangu kupotea. Na huyu jamaa ndiye alifanya nikabomolea nyumba.
Ndio inauma, lakini sasa utafanyaje?
Itabidi nimtoe, sababu ni ukweli ya kwamba shamba sikuuza. Kundanganya alinidanganya, mimi nimkodishe shamba, na anaenda kuandika huko makaratasi ya kwamba mimi nimemuuzia shamba. Hiyo kitu inaniuma wakati nimekaa, ingawa sitaki kuambia bibi yangu ukweli, lakini inaniuma. Na ukinisaidia kitu hii jengo hii, hata kama itabaki hapa, lakini wasiai kanyaga hapa.
Mimi nitakusaidia kama ile ya kwanza nilikusaidia, mbona hii ya pili nisikusaidie? Nitakusaidia.
Na huku ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja kutembelea tu, yaani kujulia hali.
Okay, nimeshukuru. Iko sawa, line yetu iko sawa.
Ni sawa.
Sasa wamebaki huyu Makulukus na kaka Juma.
Sasa si tutaenda huko, bado tutarudi tu huko.
Ingawa alikuwa ameniambia nirudi huko, na wacha nipange kama naweza enda kesho kitu saa 9 mchana. Basi.
Ni sawa, wewe baki ukiendelea.
Sawa. Sawa, wewe kuwa na siku njema.
Pia wewe.
Nimeshukuru sana.
Sawa.
Haya.
Na nasikia eti ule jamaa ule shamba boy mwenye nilikuwa na yeye ule tukipambana maneno ya watoto hao. Ulisikia eti alikufa?
Shamba boy alikufa.
Alikufa, alishakufa. Hata already anaoza.
Shamba boy alikufa. Na ni kwa nini mimi sikusikia kwa taarifa kama hiyo?
Sasa ashia hapo. Sasa chenye imenileta hapa hivi, nimekuwa hapa na barua. Hii barua nilienda kwa chief akiniandikia. Sasa hii utapatia Mzaki. Anatakana kwa chief siku ya Wednesday asubuhi. Alafu hii nayo itendea Mkuru, sababu Mkuru pia anafaa kuwa.
Na sasa mume wangu aliruka kichwa.
Ule aliruka kichwa.
Sasa mpatie, haikataa.
Naweza nikampatia kairaruararua akanitupia hata kwa uso. Ule aliruka kichwa.
Sasa acha ararue, alipatana na mkono mrefu ya serikali. Walisema serikali ako na mkono mrefu kuliko yeye. Yeye anajiona ni mrefu, lakini upande mwingine ni mfupi.
Sawa, nitampatia, lakini sidhani kama ataichukua.
Sawa, sasa asipochukua usimwambie. Atashtuka kama au vijana kama wanafika.
Ni sawa.
Sawa.
Nimeshukuru.
Haya.
Jamani, mume wangu. Sijui nimfanyie nini ndiye anisikie ama niamini. Shamba boy alikufa. Huyu mume wangu simwamini. Simwamini tu kabisa. Mpaka anahusika na kifo cha shamba boy. Kwa sababu anapenda waganga. Anapenda waganga jamani. Wa dunia. Nashangaa tu.
Hebu simama kidogo. Habari yako? Nzuri. Nilikuwa nataka kukuuliza kama umenioneako dadangu.
Dadako anafananaje?
Eh. Ni mrefu hivi, mkonde kidogo, lakini sio mkonde. Anatoshana wewe, lakini anakushindako kidogo.
Ni mkondeko tu kidogo, ama ndo mwenye nimeona akichezea kokoto?
Eh. Eh? Wapi hapo?
Huko side ya Bumala. Nimemwona kama anachezea nini kokoto za brown.
Hakuna, unaweza nipelekako huko sahi?
Si amevaa t-shirt ya red na t-shirt ya black.
Lakini sijui kwa sababu venye alitoka alihepa juu ya mateso.
Aliepa. Nimemwona wapo hivyo kama amekaa tu anachezea kokoto.
Soko gani?
Inaitwa Sokomoko.
Sawa. Patikana wapi hiyo soko?
Inapatikana Bumala.
Kodi hapa hivi.
Karibu.
Habari yako?
Mzuri.
Oh. Unaendelea aje hapa?
Tunaendelea salama.
Na hapa kuna mzee ama?
Kidogo.
Oh, sasa tulikuwa na kuna ile kitu kuna maneno fulani kwa chifu huko, na alikuwa akitakana Wednesday asubuhi. Sasa ndio unaona hii barua nimepewa nimletee, utampatia alafu sawa.
Sawa.
Sasa utampatia alafu utamwambia Wednesday ajaribu arauke, sababu saa 1 kamili inafaa mpate kwa meza
Sawa. Sawa. Ni wapi?
kwa chifu Ngandole.
Sawa, asante.
Asante.
Karibu.
Haya.
Sawa, acha niende nichukue ndugu zangu niwaonyeshe penye wako. Asante.
Sawa, karibu.
Habari yako? Uko naulizia, ulinioneako msichana mwingine hivi area yenyu, mgeni mgeni hivi,
Anakaa
ni msilimu hivi, mrefu tu kidogo, rika yangu tu, lakini ananishinda.
juu mi nimetembea hizi area zote sijaonako msichana kama huyo.
Sasa utampata wapi? Alipotea sahii ni miezi 2 tujampata.
Alipotea.
Kwamba mkisikiako ripoti msichana amepatikana mahali, mpige ripoti kwa polisi na itufikie, tutakuja.
Sawa.
Asante.